Matumbo tu na sukuma wiki bana, nauziwa 180 hapa Westlands hapa hivi, sikudanganyi.
Eh.
Sikudanganyi. Nairobi ngumu.
Ah, ja, kwa sababu jana nakwambia sasa alikuwa anaishi nyumba ya one bedroom alikuwa analipa 15K. Kwenda Rironi, ai, nyumba kubwa, space kwanza, sitting room anasema sitting room wageni wanaweza kuja, anaweza ka double decker kakaa hostel ya skuli.
Yaani imefika pale una
Analipa shilingi 8,000. Laptop imeoga uji.
Baba yai.
Eh, laptop imeoga uji mzima mzima. Kwanza uji wa brown. Bana. Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah na nina mwenzangu.
Mtalo the Voice.
Yes, kaka namna gani bwana?
Ah, fresh tu.
Pia Bwana Mutala, naona umezua kwamba tuzungumze kuhusu regulation ya rent.
Kabisa.
Hapa kuna kazi hapa.
Watu wanalia kabisa.
Mbona unataka mtu ama mamlaka zidhibiti rent? Because nafikiri ni market forces zina determine nyumba iko sehemu gani na italipishwa pesa ngapi na pia demand ya nyumba.
Wacha nikwambie, siku hizi usishangae sana. Unaweza pata nyumba Kangemi ni very expensive kushinda, yani ukilinganisha na mazingira na nini, inakimbizana na Kilimani.
Hakuna kitu kama hicho.
Ukweli sikudanganyi.
Ah, hakuna.
Ukweli sikudanganyi.
Ah, bana wewe acha.
Very true.
Sasa mbona but sasa ni kwa sababu I don't know why but ni kwa sababu Kangemi iko karibu na Westlands ama unatoka unakoishi unapanda gari ama unakuja wakati wote wa usiku.
Yani unajua tu mtu ana Okay, unajua sasa zingine kunalingana na mazingira bana.
Unajua vitu kama hivyo ndio.
Unajua mazingira na pia tunaangalia pia sehemu ambayo watu wako nini, kipato cha watu, vitu kama hivyo, vitu kama sasa umefinyilia watu mpaka watu imebidi waingie katika slums bana. Tena slums ndio hiyo naunda squad. Mtu tano mnashikana kuunda rent. Uko na watoto. Wewe na watoto na bibi, nyumba mmejaa, familia karibu nne.
Mutala. Wote. Mko ndani.
Wewe baba nyumba lali.
Hapo.
Kila mtu anajua.
Kila mtu ni ndevu.
Kila mtu ni ndevu bana.
Shaka. Anyway, Mutala nafikiri hey, this is a difficult one. Itakuwa vigumu sana kudhibiti rent kwa sababu watu ambao wanajenga nyumba za kukodi pia utasikia ni mtu ana kishamba chake kidogo anatia pale nyumba mbili tatu hawezi kupata kipato. Sasa pale ni willing buyer willing seller. If you cannot afford it, sasa mbona unakuja pale kaka? Inakuwa noma. Inakuwa noma, lakini tatizo Mutala, tatizo na tutalishughulikia katika podi nyingine.
Mimi sidhani kama inafaa kuwa hivyo.
Tatizo ni kwamba overpopulation na hakuna government policy kabisa ambayo inaweza kusaidia kupatia watu afueni ya kupata mazingira katika maeneo ya miji na haswa Nairobi. You want to work here in Nairobi ama kuhustle hapa Nairobi, unafaa uishi hapa. Hauna njia nyingine, so utakuwa ndo kwa sababu unaona kuna mitaa hiyo unasema ya mabanda imechipuka kote. Hiyo mitaa ya mabanda imechipuka kwa sababu kuna demand ya watu wanaweza kuafford na kuishi katika hayo maeneo. Nakumbuka kuna project ilianzishwa wakati wa utawala wa Kibaki ati ku upgrade Kibera slum, sijui imefika wapi hiyo.
Hiyo ni kama ilipotea.
Nafikiri ni nyumba chache zilijengwa tu na watu wachache wakaenda
No, unapata kwamba like unataka the same process, kitu kama hicho tena kile ambacho kinafanyika, unapata watu ambao sasa wale walihitajika kuwa katika zile nyumba hawapo kwa zile nyumba, watu wanatoka tena kwingine wanakuja kujuana tena, so kumekuwa na issue kama hizo tena.
Wanaingia. Sasa si sasa wewe hohaye unatokea huko, umekuwa unaishi kwa nyumba hiyo ya slamu unaosema familia nne zimejirundika kwa nyumba moja. Ujue ba nani, alafu kidogo kidogo hivi nyumba za two bedroom apartments wewe mnakwenda ati we want a unit. Nani atakupa? Nani atakupa?
Haiwezekani.
Bana, jamaa wanatoka Lang'ata huko washavuka wampatiwa nyumba hapo na kwa kazi.
Lakini saa zingine mimi nafikiria kama kuna pupa fulani, yani mtu ana the same issue na kama ile matatu ambayo tumezungumzia. Unapata kwamba wani watu wana tamaa sana. Yani mtu anataka like vile alijenga hiyo nyumba mwezi mmoja pekee aweze kurudisha kama nusu ya pesa zake.
Ya pesa zake.
Mwezi mwingine akuwa ameshamaliza. You see, hiyo ndio issue ambayo tuna nini.
Na kwa kazi.
Lakini serikali ikikuja iassess kwamba huu mtaa tukiassess hivi watu wanafaa walipe tuseme rent ina range kuanzia shilingi kama 5,000 hadi 7,000 iwe hivyo.
Fulani. Mutala, that is what we call in English wishful thinking. Yaani wewe mtu ajenge nyumba yake ya mawe ama ya bati ama ya mbao, kisha wewe kama serikali uje umwambie ati my friend, hapa huu mtaa wako kwa sababu ni mbali sana na CBD, basi rent inafaa kwa jamaa atakwambia my friend, nenda kajenge zako hizo za serikali alafu uweke hiyo rent yako, it will become so difficult.
Inafaa hivyo hivyo.
Kitu ambacho tunaweza kuappeal for ni pawepo tuna utu wa Kenya wakati wa vitu kama hivyo. Ukijenga nyumba kuwa reasonable, si ati una tamaa ile unataka kufikisha ama kurejesha hizo pesa zako, hata kama ni za mkopo within the shortest time possible. Unaweza kupanua ule muda ambao labda nyumba utaweza kulipia na ABCD, but at the same time isije pesa, because sasa hivi by the way unaposema kuna twist kubwa sana ya rental capacities zile ambazo zinachajiwa katika hapa Nairobi. Kwa mfano, naona watu wengi sasa jamaa sisi tutatumia haya maeneo ya Waiyaki Way kwa sababu tumeishi huko tunajua.
Mhm. Mm.
Jamaa haya maeneo yanayokaribiana na CBD na Westlands.
Mhm. Mhm.
People are shifting from these places, watu wanaingia more interior, wanaingia past Kikuyu.
Mm.
Na jamaa zangu wengi sana jamaa wameshasema, ah bana, mimi nilienda Rironi.
Mhm.
Rironi ni huko mbele, ni kama unaenda kwetu sasa Ocha.
Hasa kwa wapi huko?
Jamaa amehama.
Nairobi ngumu.
Ah, kwa sababu jamaa nakwambia sasa alikuwa anaishi nyumba ya one bedroom, alikuwa analipa 15K. Kwenda Rironi, ai, nyumba kubwa, space kwanza, sitting room, anasema sitting room wageni wanaweza kuja, anaweza ka double deck kakakaa hostel ya skuli.
Yaani imefika pale una mhm.
Analipa shilingi 8,000. Na sasa huwezi kwenda kumwambia yule mtu ambaye alikuwa anachaji ile nyumba zile pesa hapa Mountain View ama Kangemi unakosema ama Dam View ama sijui wapi, ukaenda kumwambia ati bana we punguza.
Mm. Mm. Mhm.
Hapana, the moment unatoka hivi kuna mtu ashaingia.
Yaani imefika pale unajua imefika sehemu fulani kwamba unapata mtu hata 60 or 70% watu pesa ambazo wanapata kama kipato rent.
Zinakwenda kwenye housing exactly na chakula, fare, dry, unasikia unabaki dry fry.
Nyingine inaenda chakula, nyingine fare. Mwisho wa mwezi ikifika hakuna mtu. Ndio mtu saizi akifuta kazi ni hivyo. Jamaa anarudi nyumbani hivyo mguu tupu.
Sasa inakuwa noma sana mtoto wa kiume.
Mm. Mtu anaanza kuuza mashati.
Kimutala, it's not a laughing matter. This is so pathetic.
Unajua nakwambia vitu kama hivi vinafanyika.
Eh? Nasikia maisha ya Nairobi bana.
Mm.
Noma sana. No, lakini funny enough, kuna jamaa ambao wamejua jua kusurvive.
Mm.
Unajua wakati unapigwa na maisha juu chini, kuna njia njia tu jamaa una survive.
Mhm.
So utapata jamaa na sacrifice hizi pleasures ati nitaenda kwenye nyumba kubwa ama nyumba ya ABCD.
Mm. Mm.
Jamaa ameishi kwenye slum tu, wewe unamwona ah, huyu anaishi kwenye slum na ABCD, lakini the kind of savings anaweza kumake, margin ya saving yake inakuwa kubwa sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Yes.
Mm.
Alafu pia kitu ambacho kila siku naishi nikihubiri, wakati unafika unaanza kuangalia pia, unaanza kupanga hayo maisha ya post city life.
Mm. Mhm.
Umeishi Mombasa, umeishi Eldoret, umeishi hayo maeneo ya miji, urban areas.
Mhm.
Kama una intention ya siku moja kuretire ama kwenda nyumbani ama ABCD ama sehemu nyingine yoyote, hata isiwe ni kwenu haswa, sehemu yoyote ambayo iko na setting ya ocha na ABCD, you start now making those inroads ya kuinvest na kuweka vitu huko, at least na kupiga jeki na nini.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kuna jamaa aliniambia alinunua shamba ni wapi huko Umasaini, Kajiado.
Mhm. Mm. Huko Ole Kasasi, Tinga, Kisaju.
Sijui alinunua, alinunua shamba huko. So alichofanya yeye ni alifuga kuku na mbuzi.
Mm. Mhm.
So tulikuwa tunacheka kwanza, we were laughing at him vibaya sana because alikuwa anatuambia ati ai, nyinyi mnanunua nyama Nairobi, ati yeye ah, mimi huwa sinunui nyama.
Mm. Mm.
Cost ya nyama na mboga mimi nimefanya nini? Nimetoa kwa equation. Tunamuuliza mbona?
Mhm. Mm.
Anasema mimi unga unasagwa mashambani kwao ni Webuye, unatiwa kwenye gari, unaletwa gunia zima.
Mm. Mhm. Ehe. Ehe.
Alafu kwenye shamba langu huko Masaini nilikonunua nina maboga, amedrill kisima, so anafanya kilimo cha kumwagilia, alafu na kuku hao.
Haiwi chachu? Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Nakwenda wiki 2, kata shingo kuku watatu hivi, mbuzi mmoja ameangusha, pakia nyama kuleta kuweka kwenye freezer, mtoto wa kiume anaendelea kupiga kazi zake.
Mm.
So gharama yake ya chakula out of question. Sasa yeye anang'ang'ana tu rent na nini, kwa sababu lazima awe Nairobi, hawezi kucommute kutoka alikonunua shamba hadi mpaka huko.
Jamaa piga hesabu nzuri. Mm, Masaini. Mm.
So lakini mkewe na watoto wamevurugishwa huko.
Ah.
Sasa ametafuta kijuba kimoja tu, so apiga akifika Friday jioni, ah, jamaa ameteremka.
Mhm. Mm.
Jamaa ulichora bana, anasema kama ningewacha wote hapa, ah, my friend, ingekuwa kazi nyingine.
Mm.
So people are coming up with very ingenious ways of being able to survive hizi gharama zote za Nairobi na ABCD.
Mm. Mm.
Na wewe kama unavyojua uchukuzi, transport jijini na mambo ya rent ni mambo ambayo wanakula kabisa kipato cha watu wengi, inakuwa noma.
Mm. Kabisa. Yaani nakwambia kila kitu kimepanda. Kuna yani ili jiji lote la Nairobi kuna vitu ambavyo vinafaa tu nini. Do you know, wacha nikwambie siku hizi hata kula kwa kibanda cha mama ntilie pale ni very expensive hata kula kushinda kula kwa hoteli. Wajua hivyo?
Walai, kwa niko nauza chakula kigumu sana.
Matumbo tu na sukuma wiki bana nauziwa 180. Hapa Westlands hapa hivi sikudanganyi. Sikudanganyi.
Yaani kibandaski.
So mtu hata afadhali aende tu kwa nini, aende katika mkahawa fulani pale nini jijini akunywe labda hata labda kama ni chips hiyo vibanzi na yeah, kwa sababu
Wewe na vijana siku hizi na chipsi. Nasikia wenzenu wa kike wanalia sana, mnakula chipsi mnakosa nguvu jamani, watoto wa kiume. Anyway, mimi mbona sasa, mbona ungoje? Kwa sababu kama kazi yako ni unahakikisha there will be lunch time, mbona usibebe kabisa chakula kutoka nyumbani?
mm, mm,
Because apparently nimegundua to just beba lunch.
kuna una
Inaka hata mimi Mwenyewe sipendi kubeba beba vibagi, sijui mbeba nini, lakini sasa maisha yamekuzidi kama yamefika hicho kiwango bana, basi ambia mama ugali wa jana, ankutilia hapo kando kwenye kasuku, alafu atatilia maboga alobaki, dagaa za juzi, mtoto piga makachumbari aliyobakia, piga yote, nenda huko wewe bora eh.
Au unafika unajua kika kwa bag wewe kwa mkebe.
Kwa mkebe hivi.
Kifika huko zimechanganyikana. Zaka upuzi fulani hivi. Mtu anakuuliza, siku hizi umefuga nguruwe?
Nakuwa upset sana. Kimutala stop it. Yaani kimejichanganya huko ndani. Haya.
Unajua Nairobi huwezi tembea polepole. Ukitembea tembea mbio, unajua inakuwa inakufanyia cocktail hiyo mela ugali na kabichi.
Jamaa. Hai bana.
Unafika.
Umekumbusha jamaa best yangu bana. Jamaa mimi nitamtaja. Jamaa anaitwa Ajwala. Ajwala ni producer wetu na ni jamaa anaandika spoti. Ajwala anapenda vyakula vya kiasili sana. So siku moja mtoto wa kiume bana amebeba thermos yake na uji. Uji wa wimbi ule. Ameusifia sana, ameusifia, anasema ataniletea kesho. Sasa bana kwenye ile bagi yake pia kuna ki laptop chake kidogo. So ametia pale, nafikiri hakufunga vizuri or something. Wakati Ajwala anakuja kwa booth yangu sasa kuni surprise na bonge la uji alioniletea, akifunua hivi Mutala, laptop imeoga uji.
Mama yangu.
Laptop imeoga uji mzima mzima, kwanza uji wa brown. Bana, akini nilimhurumia nikasema basi hizi sasa ndio athari za, ndio kuna mabaya yake, lakini sasa unakuwa mwangalifu kuhusu vitu unavyotumia kubeba vyakula kama hivi.
Nafikiri siku hizi mnatapika kwa bag.
Inakuwa kazi. Kumbuka kwamba podi hizi za kila siku unazipata katika mitandao ya kijamii, Yusuf Jumah Kenya katika YouTube na Twitter, na Yusuf Jumah dash Kenya katika ama YJ katika Facebook pia.
Utaangalia katika Facebook utanipata katika Mtaalam Kosia The Voice, pale Instagram Mtaalam Kosia The Voice, ukiangalia pale Twitter Mtaalam Kosia, ukiangalia YouTube Mtaalam Kosia The Voice. Naitwa Mtala The Voice.
Mimi ni Yusuf Jumah. Usikose pia kuzipata podi hizi maalum katika radiojambo.co.ke.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.